Watu wangu, there's something I've been observing about watu wamekuwa wakifanyia makampuni kazi mbalimbali, but kitu kishawafanyikia kampuni inawarusha nje. Yeah, here's the video of the example of what I'm talking about. Watch this video.
Mimi huyu hapa ni dereva wa Ena Coach ambaye alipata ajali mwaka huu mwezi wa pili. Nimetafuta usaidizi Ena Coach wanisaidie, wamekataa. Mimi ni katika mkono wa kulia, nimekanyaga huko mpaka nimechoka. Naomba wana TikTok, wana Facebook mnisaidie. Ena Coach waweze kunisaidia kwa sababu wamekataa, wananifanyia uongo kutoka mwezi wa pili. Mimi nateseka, sina wa kunisaidia. Wanashinda wakinitumia fomu za ukora za insurance ambazo hazi exist. Naomba usaidizi. Mimi kama dereva, gari ingetuua sisi sote, lakini nilijaribu iwezavyo, hakuna mtu aliumia kwa hiyo gari. Mimi ndio niliumia peke yangu. So naomba nisaidiwe.
Yeah, so this guy has been complaining that alikuwa driver wa Ena Coach. Yeah, so this guy amekuwa driver Ena Coach for the longest, but disaster will strike some time back. The disaster ilikuwa accident. So ame try his best kuokoa the abiria wote, but in the process akaumia mkono ikavunjika, ikavunjikia hapa. The best thing Ena Coach could have done is just to compensate him, yeah, for saving lives and also for doing what he did, in short. But ukiangalia venye amekuwa treated, it's very unfair. Yeah, tumeona pia same things zimehappen pia kwa